Hafla ya vijana wa Chama cha Mapinduzi waliopata fursa ya kusoma katika vyuo vikuu mbalimbali duniani imefanyika mjini Unguja, lengo likiwa kubadilishana uzoefu, kushirikishana katika fursa za kielimu pamoja na kuwaaga wanafunzi wanaoenda kusoma nchini China.
Naamini mumejifunza mengi, tunaomba tushirikiane pamoja, tuwe wazalendo na tuwaweke watu karibu ili tuweze kuitangaza nchi yetu na tuweze kufikia malengo pale inapotakiwa.
Kwanza akaja mtu akataka kukuuzia scholarship, usikubali. Hakikisha unamtafuta mtu ambaye atakusaidia taarifa hizi, maana zinapatikana bure mtandaoni.
Mkurugenzi wa masuala ya muungano ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, Khalid Bakari Hamrani, naye alipata elimu yake ya juu nchini China, akaeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Uchumi wetu unaonekana kukua kwa sababu hali za maisha za wananchi wetu zinaimarika zaidi. Zamani miaka nyuma 80, 83, 84, ukitoka katika vijiji vyetu kuja mjini, maana yake kwamba unachukua masaa 5 hadi 6 kufika mjini. Hii yote kuonekana kwamba barabara zetu zilikuwa mbovu, lakini sasa tuna barabara mpya na nzuri na bado tunaendelea kujenga miundombinu tofauti. Lakini pia serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali hii pia imeimarisha hali za wananchi kwa kuwapatia fursa mbalimbali. Kwa mfano, mradi wa TASAF umekuja na wazee wetu wengi wanapata fursa ya kupata ruzuku kutoka katika mradi wa TASAF.
Mgeni rasmi katika hafla hii ni mjumbe wa kamati kuu CCM Maalim Kombo Hassan, ambaye amesema vijana wanaopata elimu ya juu nchi za nje hawana budi kuonesha uzalendo kwa kurudi nyumbani kulitumikia taifa.
Tunalolitaka wewe urudi utumikie wananchi wa nchi yako hii kama vile walivyokujali wewe kukupatia nafasi hii, basi na wewe ujali kwamba wakati ukimaliza masomo yako urudi hapa nchini utumikie taifa lako kama ilivyotegemewa.
Kwa hiyo tunataka tukuhakikishie kwamba sisi vijana wako tunayekwenda nje ya nchi tutashirikiana pamoja na Chama cha Mapinduzi bega kwa bega kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kukaa madarakani.
Hafla hiyo ilienda sambamba na ugawaji wa vyeti kwa baadhi ya vijana waliokuwa wakikitumikia Chama cha Mapinduzi wakiwa nchini China. Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.